Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambao tumefika katika viwanja hivi, lengo kusudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwa wale bado hawajabahatika kupata hii neema ya Uislamu. Kaka, mimi wananiita Salim Muislamu, wewe wanakuitaje?
Gerard.
Gerard. Asante sana. We Gerard, dini gani hivi?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Kwa leo ungekuwa na swali gani ya kuwauliza Waislamu Gerard? Nafasi iko, nazungumza mambo ya Mungu, angalau yanaeleweka. Ehe.
Swali ningependa tu kuuliza,
Naam.
wakati Mungu aliumba ulimwengu,
Naam.
alimuumba mwanadamu.
Naam.
Huyu mwanadamu wa kwanza aliumbwa na Mwenyezi Mungu alikuwa wa dini gani?
Asante sana. Kwanza Mungu hakuumba mwanadamu wa kwanza, amemuumba Adam.
Adam ndio.
Sisi ndio tunaitwa wanadamu, maanake tumetokana na Adam. Sawa eh? So Mungu alimuumba Adam, ndio aliumba wa kwanza, na sisi tuliokuja nyuma ndio tunaitwa wanadamu, maanake watoto wa Nabii Adam. Sawa eh? Hiyo Kiswahili nadhani umeifahamu vizuri. So Adam ndio aliumbwa wa kwanza, dini yake ilikuwa ni gani? Qur'ani 2 Qur'ani 2:213. Sikiza habari. Huyu Adam alikuwa wa dini gani? Yaani imetajwa vizuri sana, ila hiyo utaipata tu kwa Qur'ani. Kwa sababu ni kitabu ambayo hakina shaka ndani yake na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Qur'ani 2:213.
Sikiza habari.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki
Watu wote, yaani wanadamu wote walikuwa wa dini moja ya haki. Ehe.
aliyokuja nayo Nabii Adam,
Rudia, watu wote.
aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ehe. Sikiza, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki, ambao hiyo dini ya haki alikuja nayo Nabii Adam alayhi salam. Naona akapewa dini ya haki ambao watu wote walikuwa katika hiyo dini. Hii dini ambayo Nabii Adam alipewa ambao ni ya haki ni dini gani? 3:19 Qur'ani, na aone kwa macho yake.
3:19 Qur'ani nasema, na bila shaka dini ya haki
Bila wasiwasi, dini ya haki ambayo aliyokuja nayo Nabii Adam
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ni dini ya Uislamu. So Nabii Adam alikuwa ni Muislamu. That's why Nabii Adam wakati ameumbwa ameambiwa na Mwenyezi Mungu anyenyekee katika amri zake, na akaambiwa fanya kadha wa kadha, wala usikaribie katika huu mti. Akawa amepewa masharti na anyenyekee kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu lengo na hakuna nabii duniani aliyekuwa dini nyingine tofauti ya Uislamu. Hakuna. Hata kama wewe unaweza kuwa na nabii mmoja peke yake aliyekuwa dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, unaweza ukanisaidia.
Mimi manabii ambao nawajua wenye wametajwa kwenye Biblia, sinasemekana ni wa dini ya Ukristo.
Naam. Katika Biblia yenyewe hawakutaja hata dini ya Ukristo. Waacha kutaja ati manabii walikuwa dini ya Ukristo. Hawajataja hata dini ya Ukristo, hawajataja. Waacha sasa kutaja ati hao manabii walioandikwa katika Biblia walikuwa dini ya Ukristo. Hawajataja hata dini ya Ukristo ndani ya Biblia, hawajataja. There is nothing like a Christianity religion in the Bible. Hakuna. Walisahau, hawakuweka. Kwa sababu walijua hawa manabii walikuwa dini ya Uislamu. So hawakutaja kama manabii, iko silent. Wala hawakutaja kuna dini duniani inaitwa Ukristo ndani ya Biblia, hakuna. Walisahau, hawakuweka.
Walisahau ama haikuwekwa?
Sina kitu ya kuongea hapo, sina kitu ya kuongea.
Sasa wewe unasema ni Mkristo, si ndio?
Mimi Mkristo.
Asante sana. Na ukiwa Mkristo unatarajia malipo gani kwa Mungu? Ama mnafundishwaje? Ama wacha niende simple. Kwa mfano sisi Waislamu, tukiwa Waislamu tunatarajia kuingia paradise.
Sawa eh? Na katika kuingia paradise kuna vitu ambao tumeahidiwa katika paradise. Hebu kwanza sikiza kionjo ya paradise nikuonyeshe 16, nianzie 30 kwanza. 16:30.
16:30 inasema, na wanapoambiwa wale wenye kumcha Mungu ni nini aliyeteremsha Mola wenu, husema ameteremshia khairi na kutuambia kuwa wale waliofanya wema katika dunia hii watapata wema, na hakika nyumba ya akhira ni nzuri kabisa na ni bora kabisa nyumba hiyo ya wacha Mungu.
Na wanapoambiwa Naam. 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 Teremka. Tuendelee.
Inaendelea kusema mabustani ya milele.
Naam. Sikiza tena, tunaambiwa katika peponi kuna bustani ya milele katika peponi.
Mabustani ya milele wataingia iwe inapita mbele yao mito, humo watapata watakacho.
Naam. Sikiza.
Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu awalipavyo wenye kumcha.
Sisi Waislamu tunaambiwa ukiingia paradise, kwanza kuna mito ambayo inapita huko, mito ya aina yoyote. Kuna mito ya maziwa, kuna mito ya asali, kuna mito ya maji masafi ambayo hayagandi. Unaona hii maji ikikaa hapa huwa yanaganda, yani yanaanza kunuka. Alafu tunaambiwa kila chochote ambacho utakachohitaji utakipata huko. Kwa sababu duniani tulikuja tukafanya kazi ambayo ni ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kule peponi hakuna kuendelea na ibada tena. Kule tunaenda ni kumcha kule tukienda ni kupata raha.
Pata malipo.
Kwa sababu ibada ya kule ni maneno tu, tutakuwa tukitamka tu maneno inakuwa ndio usafanya ibada. Na nipata vizuri eh? 10:10 Qur'ani.
10 aya 10 nasema
Sikiza habari.
ndio hii babu. Ibada yao humo itakuwa ni kusema subhanakallahumma,
Yaani ukisema subhanaka Allahumma basi wewe usafanya ibada. Hakuna mambo ya kwenda sala ni kuinama kufanya nini. Hapana, hii tumepewa hapa duniani. Kule ni kusema subhanaka Allahumma.
utakatifu ni wako ewe Mwenyezi Mungu. Na mamkiano yao humo ni kusema assalamu alaikum.
Unaona, na kule ni kusalimiana assalamu alaikum, maana yake amani iwe juu yako. Yaani peponi ya Waislamu tunaambiwa mpaka zile vitu tutapewa kule. Je, wewe ukiwa Mkristo ukikufa, nini umeahidiwa kule? Au kule mnaambiwa mtakapoenda huko mnaambiwa mtamea mabawa muende, mtaenda kufanya nini?
Sina jibu.
Una habari? So karibu katika Uislamu. Na ndio tunakuambia Uislamu ndio njia pekee yake ambayo inamueleza mwanadamu mpaka kaburini. Uislamu umetuambia kuna adhabu ya kaburi. Ukipelekwa kaburini kuna adhabu unaadhibiwa kule kaburini. Wewe unadhani ati wewe mtu ukikufa, wewe unadhani ati kaburini ukienda ukilazwa ati story inaisha, ati rest in peace?
Kama wewe si mcha Mungu, rest in peace.
Hapana. Kama kuna makosa uliofanya, kuna makosa ambayo yanaadhibiwa kaburini. Kwanza, mtu aliyekuwa akienda haja ndogo na hachungi mkojo wake, yaani mkojo wako wewe unaenda haja ndogo, unafanya mkojo namna utakavyofanya, unaadhibiwa kaburini. Mtu wa pili ambaye anapata adhabu kaburini ni mtu alikuwa akichukua maneno hapa anapeleka pale.
Anapeleka huko, yani
Yaani wewe tumeongea na wewe, alafu unachukua yale maneno unageuza unapelekea ule, unamwambia fulani alikuwa anasema hivi juu yako nini nini, yaani mfitinasaji. Wewe unapata adhabu kaburini na bado unagojea siku ya kiyama tena. Na mkongoto wa kaburi sio mchezo. Tena ukiingia kaburini unaulizwa Mola wako ni nani? Nani Mungu wako? Unaulizwa. Tena unaulizwa dini yako ni gani? Tena unaulizwa nabii wako ni nani? Tena malaika wanakuuliza. Na kama huamini maiti huwa anasikia na nini?
anasikia na anasema
Wewe uliza, kuna watu ambao wanafanya kazi kwa hizi mochari mnaweka. Zungumza naye muulize, hizi maiti mnaweka huku, je, unaonanga kuna saini ziko nini? Maiti anasikia. Si ati asikii. Wewe unadhani anakufa. Na ndio unaona maiti anaweza kutokea. Labda ameuawa, ametupwa huko sehemu nyingine. Anakutokea wewe. Tena anakueleza mimi niko sehemu fulani fulani, na ukienda utampata pale alipokuelezea. Lakini amekukujia kama ndoto. Ama una habari hiyo?
Hiyo ninayo.
So usidhani ati ukikufa ndio hivyo ati kazi yako imekwisha.
imeisha.
Hapana. Kuna miadhabu ziko. Sasa ndio unaambiwa nusuru nafsi yako mapema uwe Muislamu. Ukiwa Muislamu unaenda kwa salama.
Tena huna wasiwasi. Unaenda kwa salama kwa sababu hata
Mtacheka sana lakini
unaenda kwa salama kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka hiyo ndio njia ya wanadamu. 626 Qur'an. Sikiza hizo vitu.
626 inasema. Naona mlokole anafurahi sana.
Ndio haki ilivyo hivyo. Sikiza habari.
We cheka leo lakini kuna siku inakuongoja ujue.
Tena kama wewe sio Muislamu, kuna malaika anaitwa Malakul Maut anakuja kung'oa roho za watu. Sasa wewe kama si Muislamu, anaing'oa ile roho tena inang'olewa design nyingine. Na ndio unaona kuna watu wakati wanang'olewa roho anajiendea mpaka haja. Mwingine alikuwa kwa kitanda na ni mgonjwa kabisa, aking'olewa roho anaanguka mpaka huko chini kijaribu kukimbia.
Anatoka anaenda chini.
Na mtu ukimuona ako hospitalini anakuambia ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Kuna malaika anayemuona sasa, kuna pasia ameondolewa. Ama hujaienda hospitali ukasikia mtu akisema ndio huyu, ndio huyu ananikujia, ndio huyu ananikujia, hujaisikia?
Nimesikia.
Na ukisikia akisema ndio huyu, ndio huyu, huyo haponi. Ndio sasa safiri hivyo, kwa sababu asaanza kumuona Malakul Maut. Ndiye anamkujia. Tena alikuwa mtu mwovu, inang'olewa ile roho, sio mchezo. Lakini watu wacha Mungu, Mwenyezi Mungu anasema wale malaika wameambiwa wawe salama kwa wale watu. Wanawang'oa roho pole pole, unaona mtu tu amelala hivyo, ameenda amesafiri. Mwingine hata alikuwa akiswali akienda katika sijida anaondoka namna hivyo, roho yake inang'olewa kwa wepesi. Kuna ingine kung'olewa ni kazi. Sababu ya mchezo aliokuwa akifanya duniani, hafanyi ibada. Sikiza habari wewe. 626 Qur'an.
Angalia 626 Qur'ani inasema, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu. Tena hii dini ya Uislamu naambiwa ndio njia ya Mwenyezi Mungu tena iliyonyoka, haina kona kona, eh? Yaani iko straight. Tulia dakika. Ndio hiyo habari iko namna hivyo. Na wale ambao hawakuamini kuwa Waislamu, adhabu yao iko 16 hiyo, nianzie 28. Suratu Nahari. Sikiza habari wewe, habari ziko 16 Suratu Nahari, nianzie 28 hapo. Unajua tunakuletea uingie peponi, yani njia ya kuingia paradise tena kwa wepesi, ili usije ukasema hukufikishiwa ujumbe. Kazi yetu tunakufikishia ujumbe, wala hatuwezi kukulazimisha, hapana. Kazi yetu kukufikishia tu. Sikiza habari inasemaje? 16 nianzie 28 Qur'an.
28 inasema, ambao malaika waliwafisha hali wamejidhulumu nafsi zao
Sikiza tena, wamefishwa na malaika hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao, maanake hawakukubali wala hawakutii kuwa Waislamu. Malizia.
kwa maasi yao,
Tena wakafa katika maasi yao, ukakufa katika ile maasi ulikuwa ukifanya uchafu na bado haukutubu, umekufa katika ile maasi yako. Malizia.
basi watasalimu amri kwa Mwenyezi Mungu, waseme hatukuwa tukifanya uovu wowote, ati wanadanganya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Malaika watawaambia, ndiyo, hapana shaka Mwenyezi Mungu anajua sana mliokuwa mkiyatenda.
Naam. Teremka.
Kwa hivyo ingieni mlango wa Jahanamu,
Sikiza, wanaambiwa ingieni mlangoni mwa Jehannam. Maanake walikuwa wakifanya maasi.
kwa kuwa humo milele. Basi ni mabaya kabisa makazi wafanyao kibri.
Sikiza tena, ni mabaya sana marejeo ya mtu kurudishwa katika Jehannam. Yaani wewe ukipelekwa Jehannam ujue umeingia katika sehemu mbaya sana, kwa sababu ni sehemu ambayo kuna adhabu kubwa ambayo wewe binadamu huwezi kustahimili.
Huwezi kustahimili ndugu yangu.
Na ndio tunaomba Mwenyezi Mungu atuondolee adhabu ya kaburi. Tena Mwenyezi Mungu asituingize motoni, atuingize peponi kwa rehema zake. Na ndio unaona tunakufikishia na wewe upate hiyo ujumbe, uweze kuwa Muislamu, uingie paradise, usifuate mahali ambapo hauna hope napo. Sawa eh?
Sawa.
Sio ni mahali papata potea baba.
Uko karibu kuwa Muislamu?
Niko karibu.
Eh?
Niko karibu.
Uko karibu eh? Lakini uko tayari saa hii kuwa Muislamu?
Kwa sahii bado.
Bado. Asante sana. Basi wewe sikiza, nafasi iko, wewe ukiamua njoo, nafasi yako iko, hakuna wasiwasi. Karibu baba. Ananiita Salim, wewe anakuita nani?
Kadima,
Kadima, asante sana. Ehe, una swali, Mkristo ama
Mkristo.
Mkristo? Asante. Dhehebu gani hivi?
Okay, majusi tulisoma.
Dhehebu gani?
Okay.
Dhehebu gani? Kanisa yako ni gani? Ni Legio Maria, Mkorino?
Mi mwenyewe hata niko na miaka 5 kama siendi kanisani.
Allah, kumbe huyu ameacha kanisa miaka hii 5 hajakanyaga huko. Na mimi najua wanaume wengi hata waendi kanisa. Sasa weka break, ni wachache tu. Huyu miaka 5 hajaenda huko. Haya, injika swali yako sasa.
Haya, swali yangu ni hii. Tulisoma hapa Qur'ani ikasema ya kwamba Muhammad ndiye njia ya kufanya nini? Ya kupita kwenda kwa Mungu. Na tukasoma tena Biblia ikasema Yesu Kristo, ilianza hivyo. Kwa maana hii jinsi Mungu alimtoa mwanake wa pekee ili kila mtu amwaminie bali asipotee na awe na uzima wa milele. Na tukaenda tukapekua kwa Qur'ani ikasema ile hali the same same. Muhammad ndiye njia. Yule atakayekosa kupita kwake pia atafanya nini? Kabla niongea yangu, tutaenda kwa Qur'ani kwanza ituelezee. Ndio tunataka kujua hizi vita zetu hizi ni sisi wenyewe tunatengeneza ama ni baina.
Hatuna vita.
Tunaweza sema mfano huyu ni mtoto wa Kamau, huyu ni mtoto wa Wanyonyi. Wanyonyi watoto wake wanafuata sheria zake, Kamau watoto wake wanafuata sheria yake. Ho, huwezi sema mtoto wa Kamau afuate mtindo ya Wanyonyi. Inategemea huyu Wanyonyi alimlea aje watoto wake na Kamau alimlea aje watoto wake.
Sasa swali yako ni Wanyonyi ama swali yako ni gani haswa?
Swali inaenda kwa Qur'ani.
Najua nataka nipate swali yako haswa ni gani?
Sasa tuingie kwa Qur'ani tuambie. Hebu tufunulie kwa Qur'ani.
Unataka kuambiwa nini katika Qur'ani? Kwa sababu sijakupata vizuri.
Nataka kujua. Haya, ni ukweli.
Unataka nini haswa kwa Qur'ani?
Wacha nilete sasa vizuri.
Uko na aya nisome.
Niko na aya iko, unajua wewe ni mwalimu, huyu ni mwalimu wangu.
Unatakaje yani haswa? Ndio nataka ulete ndio nikupate.
Wewe uliza swali yako.
Juzi tuliulizana, tulisema hivi mkimalizia tunataka kujua njia.
Niambie Qur'ani. Ya juzi imepita. Uliza yako ya leo. Leo tuko juzi ilipita.
Ni mimi ndio nauliza sasa, mimi ndio nauliza ya leo.
Uliza ya leo, usiulize ya juzi.
Haya, mimi nataka kujua njia ya ukweli ni njia ipi?
Asante sana, shukran pia.
626 Qur'ani ni Uislamu. Hiyo ndio njia ya ukweli. 626 Qur'ani.
Tafuta huko nje.
Mbona umekaa umegonga huko sijui Wanyonyi sijui Kamau? Hapana, enda direct to the point. Sikiza habari 626 Qur'ani.
626 inasema, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Bas, Uislamu ndio njia ya Mungu iliyonyooka. Uislamu maana yake nini? Kunyenyekea kwa amri za Mungu. Wakati wa Musa, Musa ndio ameleta Uislamu, akaletea watu wake wakanyenyekea kwa amri ya Mungu. Musa kazi yake ni kuwafunza ili wajue Uislamu. Alipokuja Yesu aliwafundisha wawe Waislamu, akawafunza tu njia ndio lazima wakubali kwa sababu yeye ni mwalimu wakati wake. Alipokuja Muhammad wakati huu yeye ndio mwalimu, anatufunza njia ya kwenda kwa Mungu ni Uislamu.
Hapo umemaliza.
Kumbe ni umejua.
Dini ya Uislamu
Ndio njia ya kwenda kwa Mungu.
ndio njia ya kwenda kwa Mungu. Alipokuja Muhammad
Akafunza, akatuonyesha hii ndio njia ya kwenda kwa Mungu.
akafuata ile amri na akafunza.
Akafuata akanyenyekea.
Hebu tupe kwa Biblia naye inasema aje?
Kuhusu nini kwa Biblia?
Biblia naye inasema kwa maana hii jinsi Mungu alivyomtoa mwanake wa pekee ili kila mtu amwaminie.
Huyu taabani.
Tupe kwa Biblia naye tuone naye inasema nini.
Rasari. Huyu taabani kabisa.
Sijakupata vizuri kwa sababu katika Biblia, sikiza, katika Biblia, tulia.
John 14.
Katika Biblia mambo ya dini yote imenyamaziwa, sawa? Kwa Biblia hawajataja Ukristo, hawajataja Uislamu. Sawa? Hajakwambia ati dini ya ukweli ni Uislamu ama dini ya kweli ni Ukristo, hawajataja. Sawa? So wamenyamaza. Wamesema Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Akisema mimi ndimi njia, si alale chini umkanyage, hapana, ni usikize mafunzo yake. Sasa swali alikuwa anafunza mafunzo ya watu wawe dini gani? Hiyo ndio swali ya msingi, kwa sababu Yesu si akae chini akanyagwe na watu, hapana. Yeye tena anafunza njia ya Mungu. Hiyo njia ya Mungu inafaa kuwa na jina ambao Qur'ani peke yake ndio imesema njia ya Mungu ni Uislamu, kwa sababu hata Musa, hata Ibrahimu alifunza njia ya Mungu, lakini kwa Biblia hiyo njia ya Mungu haina jina.
Ni ni dini ya Uislamu.
Ukija kwa Uislamu ndio unaipata. 18:18 Mwanzo kwanza. Mwanzie huko manake naona hali yake 18.
Mambo ni ya Mwanzo 18:18 inasema. Bara. Swali yako haibadiliki tangu juzi, tangu last week.
18:18 Mwanzo.
Uko pale pale tu.
Ni masomo.
Hey.
Ni masomo.
18:18 Mwanzo.
18:18 mambo ni ya Biblia inasema, akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari,
Tena Ibrahimu atakuwa taifa kuu tena hodari huyu Ibrahimu.
Na katika yeye,
na katika yeye huyu Ibrahimu
mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Mataifa yote wanabarikiwa kupitia huyu Nabii Ibrahimu, ambao kuna watu wengine kichwa yao kidogo imeharibika, wanasema ati Ibrahimu anazini. Hiyo ni uongo mkubwa na ni kumwekelea Nabii Ibrahimu. Unaambiwa mataifa yote yatabarikiwa kupitia huyu Ibrahimu, kwa sababu yeye mwenyewe Mungu amembariki Ibrahimu. Na Mungu abariki bariki wazinifu mpaka utubu uache. Unaona? Sikiza habari.
Kwa maana nimemjua ya kwamba
Mungu anasema huyu Ibrahimu nimemjua ya kwamba
atawaamuru wanawe
atawaamuru watoto wake na nyumba yake baada yake
na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu.
Sikiza, waishike njia ya Bwana. Hiyo njia ya Mungu ni gani? Ukija kwa Yesu naye anasemaje? 12:14 kitabu cha Marko.
Marko inasema
12:14.
12:14 mambo ya Marko inasema, hata walipofika walimwambia mwalimu,
Naam. Hata walipofika kwa Yesu walimwambia, wewe Yesu ni mwalimu,
twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu.
Katika ukweli. Kumbe hata Yesu alikuwa anafundisha njia ya Mungu, ambao hii njia ya Mungu tunaambiwaje? 626 Qur'ani. Qur'ani peke yake ndio inasema hii njia ya Mungu inaitwa hivi,
Njia ya Mungu ndio hii. Bila shaka dini ya bila shaka, ngoja kidogo nifikie 626.
bila wasiwasi.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu So katika Uislamu tumeambiwa hiyo njia ni gani? Tukaambiwa ni al-Islam, na ndio unaona sisi tunafuata Uislamu.
Nimeelewa hapo.
Umeelewa?
Kwa dini ya Uislamu ni njia iliyofanya nini?
Iliyonyooka.
Iliyonyooka. Wakati Muhammad alipokuja pia akatangaza ni njia iliyofanya nini?
Iliyonyooka.
Iliyonyooka. Lakini ile swali umenipa kwa Biblia imenipiga chenga. Tulikuwa tunaongea baina ya Muhammad na Yesu, sio Musa.
Baina ya Muhammad na Yesu nimekuambia Yesu ni nabii anafundisha njia ya Mungu. Muhammad ni nabii anafundisha njia ya Mungu ambayo ni Uislamu.
Ndio, ni kweli.
Hakuna mwingine alifundisha njia nyingine. Kwa mfano ungenipatia Yesu alifundisha Ukristo ingekuwa ni tofauti kwa Biblia. Yesu mwenyewe hata akiondoka hajui kama kuna dini inaitwa Ukristo. Kwa sababu wakati wa Yesu hakuna dini inaitwa Ukristo duniani. Na ndio unaona hata katika Biblia haikuwekwa. Kama ingelikuwa ingewekwa. Yesu maisha yake yote ameishi duniani hajaingia kanisa. Ama Yesu aliingia kanisa?
Na tunataka kujua mwalimu, ulikuwa Mkatoliki. Huyu Yesu aliyezaliwa na Mariamu, mnasema Mariamu alikuwa Muislamu, ni ukweli. Tunataka kujua huyu Yesu aliyezaliwa alikuja kama nani na alikuja kufanya kazi gani?
Oh, ndio nataka kujua. Sikiza habari. Qur'ani 19:16.
19 16.
16.
Angalia huko 19:16 ndio hiyo.
Anataka ajue alikuja kufanya kazi gani. Nianzie Qur'an 3:45 ndio aelewe vizuri.
3:45. Haya.
Huyo Nabii Isa amekuja kufanya kazi gani?
Fanya kazi gani?
Sikiza habari.
Sana. Ndio umefika babu, sio na usasi.
Pole pole tu ataelewa.
Hapa uko chuoni.
Sio kupenda kwake. Na ndio unaona miaka 5 hajaenda kanisa, alifunga hizo milango.
Afadhali wewe bana. Angalia hapa Qur'ani 3:45. Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu.
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Kwanza Qur'ani inasema huyu mtoto anazaliwa hana baba. Sawa eh? Sasa habari.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa.
Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Jina lake ni Masihi Isa bin Maryam.
mwenye heshima katika dunia na akhira,
Tena atakuwa na heshima duniani na kesho siku ya Kiyama.
na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Asante.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake,
Kwanza muujiza wa kwanza aliyofanya ni kuzungumza maneno ya dini akiwa mtoto mdogo, sio kutengeneza maji ikawa pombe, hapana. Anazungumza akiwa mtoto mdogo, siku ya kwanza amebebwa hivi, anaongea. Ndio muujiza aliyofanya. Malizia.
katika utoto wake na katika utuzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Na tena atakuwa ni katika watu wema kabisa kwa sababu yeye ni mtu. Malizia.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtoto hakuniguza?
Asante.
Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu humpa apendavyo.
Na
Na anapohukumu jambo uliambia kwa basi likawa.
Teremka.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Teremka. Kwanza Yesu alipoletwa duniani alikuwa afanywe mtume kwa wana wa Israeli. Teremka chini na Qur'an. Sasa anatumwa kwa wana wa Israeli. Anawaambiaje hawa Waisraeli aliotumwa kwao?
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu
Sikiza kazi aliyokuja kuifanya Yesu. Alikuja kuwaambia Banu Israeli, mimi nimekuja na hoja kutoka kwa Mungu wenu. Malizia ya kwamba
ya kwamba na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Teremka.
Na ninawaponyesha vipofu na wenye balanga, na ninawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
So Yesu alipokuja kwa wana wa Israeli, umeniuliza alikuja kufanya kazi gani? Kwanza alipewa dalili ya miujiza, akawa anafanya kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Qur'ani 5:72. Tulia na kumalizia, alafu nikupe kazi aliyokuja kuifanya.
5:72, ngoja kidogo.
Sikiza habari 5:72.
Usiruke. Acha upewe uhondo bana.
Pole pole tu. Wewe ukitaka elimu utaipata, manake ni bure elimu, haulipishwi.
Uhondo utawahi leo.
Sawa eh? Ni free education. Sikiza vizuri.
5:72 nasema,
5:72.
bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Bila wasiwasi. Wamekufuru wale wanaosema Yesu ni Mungu, wamekuwa katika makafiri, wamekufuru. Maanake ukisema binadamu ni Mungu umekufuru. Malizia chini.
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na hali ya kuwa Masihi ambao ni Isa ibn Maryam alisema, wewe uniulize kazi yake amekuja kufanya nini? Sikiza kazi alikuja kuambia watu.
enyi wana wa Israeli,
Aliongea na wana wa Israeli, hakuongea na dunia nzima. Anaambia ya banu Israeli,
enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu,
muabuduni Mwenyezi Mungu.
Mola wangu na Mola wenu.
Yesu alikuja kuambia watu waabudu Mungu, si wamwabudu yeye.
Yeye
Yeye amekuja kutangaza la ilaha illa Allah, muabuduni Mwenyezi Mungu ambaye huyo Mungu ni Mungu wangu mimi Yesu na Mungu wenu. Ndio Yesu alikuja kutangaza.
Ni kweli.
Hiyo ndio kazi alileta duniani, kusema watu waabudu Mungu wake na Mungu wa watu wote aliyewaumba.
Mungu mwenye aliumba mbingu.
Ndio Yesu alikuja kuambia watu wamwabudu Mungu. Tena Biblia inagonga msumari 4:10.
4:10 Mathayo
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Oh, acha kidogo tumsikie.
20:17
Tumesema kwa Qur'ani imesema Yesu wakati alipokuja alifanya miujiza, aliponya vipofu, wakafanya nini? Wakaona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
kwa uwezo wa nani? Asante sana, kwa uwezo wake
Basi fungua Qur'ani mahali ambapo Isa alipofanya muujiza pia tujue. Muhammad,
Asante sana. Katika manabii wao hawapewi miujiza the same. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake ni wakati wa huja. Yeye muujiza wake aliopewa mkubwa ni Qur'an.
ni hoja.
Sawa eh?
sorry,
Muujiza aliopewa kubwa sana Mtume Muhammad ni Qur'an.
Qur'an.
Ambao ndio tuko nayo mpaka saa hii. Kitabu ambacho kiko na sura 114 lakini kinahifadhiwa mpaka na mtoto mdogo. Wakati hakuna kitabu ingine duniani binadamu anaweza kuhifadhi, iwe biology, iwe chemistry, iwe mathematics, hauwezi kuhifadhi kitabu kizima kwa moyo wako, hakuna isipokuwa Qur'an. Muujiza mkubwa sana amekuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Ya kuhifadhi. Na nipata vizuri? Kama uko na swali utakuja hapa, usiwe na wasiwasi. Hiyo swali ni mboga sana, utakuja nayo tumalizane na huyu kwanza. Unanipata vizuri? So Mtume Muhammad katika zama zake yeye amekuja na hoja. Unanipata eh?
Ni ukweli.
So katika Mwenyezi Mungu anavyowatuma mitume wanakuwa na tofauti yao kabisa katika miujiza yao. Ukiangalia Nabii Musa alayhi salam, miujiza yake ni tofauti sana na ya Yesu. Musa bahari inakuwa barabara, anatembea. Unanipata vizuri? So wakati wa Mtume Muhammad amefanya, kuna miujiza amefanya mingi. Kwa mfano, kuna wakati Makureshi wamekuja wakamwambia tunataka muujiza, akauleta mwezi ukapasuka katikati na ukaenda. Na unanipata vizuri?
Ni
So kuna miujiza waliofanya lakini tofauti sana. Na ukiona mtu anatafuta miujiza sana, Yesu naye anatuambia watu wa kutafuta miujiza ni kina nani? 12:38 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 12.
12:38. Ukiona mtu anapenda muujiza, sikiza habari zake Yesu anasemaje? 12:38 Mathayo.
Mambo ya Mathayo 12:38 inasema, babu sikiza, usiulize muujiza mara nyingine.
38. 12:38, the book of Matthew. Angalia hapa, sikiza habari.
12:38 inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Walikuja wakamwambia tunataka kuona ishara kwako, maana yake wanataka muujiza kutoka kwa Yesu.
Yani wakauliza Unauliza.
Sikiza majibu ya Yesu.
Akawajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Nabii Yona.
Tulia, kumbe Yesu anasema watu wanaotafuta miujiza kwanza ni watoto wa
zinaa.
Wa zinaa.
Ndio wanatafuta tafuta maishara sana. Ndio Yesu anawatukana hivyo. Anasema ni watoto wa zinaa kwanza. Maanake wana haramu. Ndio walikuwa wanafuata fuata Yesu, anasema tunataka miujiza.
Kwa hivyo usiulize.
Na ndio unaona hata saa hii ukifuatafuata miujiza unapotea. Manake saa hii watu wanafanya kadabla dabla, wanajifanya ni miujiza, kumbe ni mkini macho, wanakufunga macho, ndio hivyo.
Nimekubali
So wewe kuwa Muislamu, sema bismi. Ndio tunamaliza. Manake haki huwezi kuifunika na gunia. Ndio unakuwa Muislamu. Wewe tulia, watu wawe Waislamu bana. Mbona una wasiwasi? Unajua haki wakati imekuja, jina tutampatia jina nzuri Ibrahimu. Jina nzuri sana tena, baba wa imani. Utaitwa Ibrahimu.
Hapo nimekubali. Jinsi nitarudia, Qur'ani imesema ilisemaje? Dini ya Kiislamu
ndio dini ya ukweli.
Ndio njia ya ukweli Na Muhammad wakati alipokuja naye akaeneza kwa watu dini ya Uislamu ndio
kabisa. Uislamu, njia.
Naye Biblia naye pia naye upande mwingine ikasema nini? Kwa maana hii jinsi Mungu alimtoa mwanake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Haina shida.
John 3
Haina shida. Swali ni ndogo tu. Swali ni ndogo. Yesu alieneza dini gani? Je, Yesu alieneza Ukristo? Na kama hakueneza Ukristo, ulitoa wapi Ukristo?
John 3:16.
Si wewe uliniambia ni Mkristo?
Yohana
3:16, hebu isome tuone kama kuna Ukristo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Tulia. Sasa hii hakuna mahali imesema uwe Mkristo.
Hapo umeambiwa
Muhammad amekuja ameeneza Uislamu. Alieneza Ukristo ni nani?
Paulo.
Ilisema hivi, Qur'ani inasema hivi usiongeze wala kupindua. Tena Biblia inasema usiongeze wala kupindua.
Ndio nauliza wewe ulitoa wapi Ukristo? Si wewe uliniambia ni Mkristo?
Ukristo nilipata kama iko na inaendelea na
ilitoka wapi?
Ilitoka wapi?
Nani alitangaza Ukristo duniani? Kwa mfano, nani alikuja akasema watu kuweni wa Kristo? Nani wa kwanza kutangaza Ukristo duniani?
Nimekubali.
Umekubali nini?
Tuende kwa kitabu kitakatifu ya Yohana 16 mstari wa 3. Itupatie. John 3:16 tuelezee.
3:16 ndio tumesoma saa hii. Haya, karibu sana. 3:16 ndio hiyo tumesoma saa hii. Karibu.
Wacha Wakristo wako wengi waulize swali.
Karibu kesho mapema. Hiyo 3:16 ndio tumesoma saa hii tu. So karibu kesho mapema, usiwe na wasiwasi. Karibu sana kesho. Naona kidogo leo kidogo kuna nini? Haya, karibu brother. Naona unapiga research zako hapo vizuri. Wewe watu wa kelele watatoa leo una swali. Basi kuwa Muislamu. Maana naona wanaume sijui kwa nini wanaogopa. Wanakuita nani?
Simama tu hapo, sio na wasiwasi.
Sara.
Sara. Sara, jina kubwa sana. Jina kubwa hilo Sara wewe. Unacheka. Wewe Muislamu Mkristo?
Nilikuwa Muislamu lakini nikatoka, sasa hivi ni Mkristo.
Ulikuwa Muislamu ukatoka, saa hii ni Mkristo. Asante sana.
Na kwa nini umetoka?
Unaweza kuwa uko na swali ya kutuuliza Waislamu kabla hata sijakuuliza swali? Asante sana. Na mimi na swali ya kukuuliza. Nini hicho kizuri uliona katika Ukristo na mimi angalau, kwa sababu na mimi nilikuwa Mkristo nikatoka. Angalia sasa.
Vice versa.
Angalia dada.
Mbona umeangalia kana? Mimi nilikuwa Mkristo, nikatoka katika Ukristo nikaja katika Uislamu kwa sababu niliposoma Qur'ani nikaona Uislamu ndio dini ya ukweli mbele ya Mungu. Na nikaona ukifa kama wewe sio Muislamu utaenda motoni. Nilipoenda nikauliza mchungaji, Ukristo ulianza wapi? Akaniambia piga magoti tukuombee uko na pepo. Kwa sababu nilitafuta nikakosa. Sasa hii kilichokufurahisha katika Ukristo ambao mimi nilitoka hakikunifurahisha ni nini?
Nilienda kwa shule ya Ukristo, hiyo ndio ilifanya nikahama.
Oh, ulienda kwa shule ya Ukristo ukapewa zile misaada.
Hapana.
Oh, ama ulienda huko ukasomeshwa na wale wanaitwa nani, ama missionary ama nini?
Mm-mm.
Lakini wakati pia ulikuwa katika Uislamu, ulikuwa umesoma Uislamu kweli?
Nilisoma lakini sikumaliza.
Oh, so kumbe haukusoma Uislamu. Ah, hiyo ndio tatizo kumbe. Kwa sababu mtu aliyesoma Uislamu ni ngumu sana umuone ametoka. Sasa wewe umekuwa katika Ukristo. Huko katika Ukristo kuna nini kizuri? Unaweza nipatia mambo mawili mazuri katika Ukristo? Mtu akiwa Mkristo anaahidiwa ama nini?
Ataenda peponi.
Uko nayo ama tu unafuata tu, hata wewe hata una habari huko?
Sijui, naendelea tu.
Ninaona dada yetu anafuata tu haelewi huko.
Ni maji inapata mkondo tu.
Kitu ya kwanza katika Uislamu, wanawake wa Kiislamu wameahidiwa kuingia paradise. Sasa mimi nataka na wewe uniambie, kwa sababu umeenda katika Ukristo. Je, kuna mahali wanawake wa Kikristo wameahidiwa kuingia paradise? Sikiza Qur'an nasemaje, 40 40 Qur'an.
40 40 nasema. Usiende dada, sikiza tu.
Hiyo moja tu, hata usiwe na wasiwasi. Hata sikuulizi maswali mingi, mimi najua wewe ni innocent.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Afanyaye ubaya. Yaani katika Uislamu wanawake wanaofanya vitendo vizuri wanaambiwa wataingia paradise.
Peponi, paradiso.
Sawa eh? Je, katika Ukristo huko ulikoenda kuna andiko yoyote inasema watu wataingia paradise?
Mm-mm.
Hakuna. So nauna swali saa hii eh?
Sina.
Na uko tayari kurudi katika dini yako ya asili ama bado? Najua sasa choice ni yako, manake huko kwenye huko naona bado hata hujasoma pia huko. Na ulipotoka katika Uislamu haukusoma. Na ndio tunaambianga watu hapa, ukisilimu tunakupeleka hapa kwa hii mosque ili usome. Kwanza leo tulikuwa na wanafunzi wetu ndio walikuwa wanafanya mtihani. Wamama utawapata hapo, wamama wa miaka 50, miaka 40 waliosilimu wanafanya mtihani wao kwa sababu wamesoma, wanafanya ile mtihani wao. Na wanaume wako kuambia miaka 60 wako, miaka 40, ili ajue dini yake. Kwa sababu ni makosa sana kukaa katika dini ambayo hujui. Hiyo dini yenyewe huijui na unaishi ndani ya hiyo dini, ni makosa. Lazima uisome hiyo dini. Ukiishi katika hiyo dini ujue dini inataka nini, ni nini haramu, ni nini halali, na inafaa dini nifanye nini, ni nini haki ya jirani, nini haki ya mamangu, nini haki ya babangu, yani unajua nini haki ya mtoto wangu, nini haki ya bwanangu.
Mume wangu,
Unaona? So ukiwa katika dini ndio utajua hizi vitu yote. Lakini ukisoma, sio uingie katika dini wewe urelax tu. Hapana, lazima usome. Sasa wewe ulihama huku hujasoma, ukaenda kwa Ukristo na Ukristo wenyewe hujasoma, ndio ujue. So karibu sana katika Uislamu, sawa eh? Mimi naona unaogopa kuongea. So karibu sana katika Uislamu, sawa eh?
Mm.
rudi msikitini, rudi msikitini.
Haya. Nafasi iko, urudi msikitini, nafasi yako iko, usiwe na wasiwasi, sawa eh?
Nafasi
Ama uko tayari kuwa Muislamu?
Nitarudi.
Bado hujakubali kurudi. Haya, sawa, inshallah.
kama mzee yuko hapo unaogopa.
Nafasi iko, ama unaogopa mzee?
Mzee yuko hapo karibu.
Ama mzee ndio amekukalia ngumu akwambia huko ukirudi kuna nini?
Mambo haitaendelea.
Hapana. Ah.
Oh, sio yeye.
Mm.
Oh, asante sana. So wewe ukiamua rudi katika Uislamu, usikae katika sehemu ambayo huelewi.
Nenda msikitini tu.
Lazima, na ukirudi katika Uislamu lazima usome. Yaani elimu inakuwa ni wajibu kwa kila Muislamu. Wajibu maana yake ni kitu lazima. Kwa sababu huwezi muabudu Mola wako kama umjui. Lazima umjue Mola wako ndio umwabudu. Ujue nini Mola wako anataka na nini Mola wako hataki. Lau kama ungelikuwa umesoma madarasa vizuri, hauwezi kutoka katika Uislamu ukauelewa Uislamu, huwezi, kwa sababu hakuna dini iko na haki ya wanawake kama Uislamu. Uislamu iko na haki ya wanawake kuanzia wakiwa watoto wadogo hata akifa. Yaani maiti ya mwanamke bado iko na haki yake. Ukifa ukiwa Muislamu mwanamke, huwezi kuja kuoshwa na wanaume, wala wanaume hawezi kuja kuona maiti yako ukiwa umekufa ukiwa Muislamu. Wanawake peke yake ndio wanakuja kukuosha, na wao wanawake wanakustiri, Wanakuweka katika sanda ndio wapatiane mwili ikiwa imefungwa. Sio ati unaenda unatolewa ati watu wote wanakuja kukuangalia hivi. Hapana, mpaka maiti ya Waislamu bado iko na stara.
Na unarithi mali ya baba yako ujue.
Na ukiwa Muislamu, wewe babako kama umezaliwa mkiwa watatu, vijana ni wawili, msichana ni mmoja, lazima hata huyo msichana apate fungu katika mali ya babake, hata kama hatapata sawa na wanaume, kwa sababu wanaume wakioa wanatoa mahali, lakini mwanamke akiolewa anapewa mahali. So mwanamke anapewa percentage ndogo, kwa sababu anapata mara mbili, anapata kwa bwanake na anapata kwa babake. Lakini bwana anapata tu kwa babake, kwa sababu yeye ni kuoa, anaoa. Anapata vizuri eh? Yaani mwanamke mpaka mali ya babake anapata.
Yaani hutakaushwa kama vile mahali uliko.
Huwezi kaushwa ati huko mahali huko sahi ukifukuzwa na bwanako ni uende ukakomboe, kwa sababu shamba yote imebaki na vijana yenu.
Huwezi kaushwa.
Hapana, katika Uislamu kila mtu amewekewa haki yake.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sawa eh?
Karibu sana.
So karibu sana katika Uislamu. Naona una swali lakini karibu sana katika Uislamu. Sawa.
Na usikitike sana kwa sababu mahali huko
Haya, karibu brother. Tumsikie brother naye mawili matatu. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Aaron.
Aaron. Jina kubwa hilo bana. Wazungu nao wanajua tu kupindua majina.
ni Harun.
Jina original ni Harun, lakini wazungu wakaweka Aaron.
Lakini wao wanasema Harun.
Hakuna mtu alikuwa anaitwa Aaron, anaitwa Harun, na alikuwa ni ndugu yake Nabii Musa alayhi salam, na alikuwa ni nabii na Musa nabii.
Harun nabii wa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Mkristo ama dini gani hivi?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Ehe, swali yako hebu injika ya leo tuisikie.
Mimi nauliza nyie Waislamu mnatambua Yesu kama nani?
Anauliza, Waislamu mnatambua Yesu kama nani? Naingia kwa Qur'ani 19 anza 30. Qur'ani tunamtambua Yesu kama nani?
19 kama nani?
Na unasonga sana huko Ali eh?
Nani mimi?
Rudi pande hii. Haya, 19:30.
Na wewe usonge.
Ehe.
Nikisongeshwa na wewe unasonga.
Sawa.
Yule mtoto akasema,
Yule mtoto akasema, tutamjua huyu mtoto ni nani. Tuendelee tu. Ehe.
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza huyu mtoto anasema hakika mimi ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Ehe.
Amenipa kitabu,
Mungu amenipa kitabu. So huyu mtoto tunaona kuna kitabu aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Ehe.
amenifanya nabii,
Tena Mungu amemfanya ni nabii. Malizia.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka madamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jauri mwovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Asanti. Malizia. Asanti. Ehe. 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 Ehe.
Huyu ndio Isa bin Maryam
Kumbe huyu mtoto ndio Yesu, mtoto wa Mariamu. Kwanza ni nabii wa Mungu, pili amepewa kitabu na Mwenyezi Mungu, tatu amehusiwa kufanya sala na kutoa zaka, nne ameambiwa lazima amfanyie mema mama yake.
na zaka mema mama yake.
Tunaambiwa huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu. Malizia.
Hii ndiyo kauli ya haki
Haya ndio maneno ya ukweli.
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
So Qur'ani imetuambia tunamtambua Nabii Isa kuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Amezaliwa, hana baba, yuko na mama. Ni muujiza wa Mwenyezi Mungu. Alafu yeye ni Muislamu, amehusiwa sala na kutoa zaka. Na ndio nasemanga hapa hakuna mtu anaweza thibitisha Yesu alichukua hata fungu ya 10 kwa mtu. Kwa sababu Yesu anasema mimi nimehusiwa kutoa zaka. Kutoa maana yake akiwa na mali anatoa. Yeye ndio anatoa, ndio sio apokee.
Sio apokee.
Ndio anatoa ndio apate baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na huyu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ama yeye ni nani?
Asanti sana. Ni mwana wa Mungu au ni nani?
Ama ni Mungu?
Au ni?
Mbili. Ama ni Mungu?
Asanti sana.
Huko usimpeleke.
Asante. Hiyo hiyo 19 hapo umemalizia 33, teremka hiyo haya iko chini. Sikie kama ni mwana wa Mungu. Mungu anakataa kabisa. Huyu ndio Isa ibn Maryam, hii ndio kauli ya haki.
Hai kwa Mwenyezi Mungu
Haiwi kwa Mwenyezi Mungu,
kufanya mtoto
haiwi kwa Mwenyezi Mungu kujifanyia mtoto.
ametakasika. Anapolitaka jambo basi huliambia tukua nalo likawa.
Aya inapomalizia inasema haiwi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kuwa na mtoto. Anapotaka jambo lolote liwe, huliambia kun fayakun, jambo liwe linakuwa.
Mungu hana mtoto, kwa sababu Mungu tunayeabudu tofauti sana na labda unayekusudia unayemwabudu. Qur'ani 112 anza 1.
Sawa.
Unasonga huko sana.
112:1 inasema, angalia hapo babu. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Hakuzaa Mwenyezi Mungu wala hakuzaliwa. Maanake Mungu tunayeabudu hana mtoto, ana viumbe. We are the creature of God. Sisi ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu. Mungu alituumba kwa kupenda kwake, sisi tukawa viumbe wake.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala hafananishi na chochote Mwenyezi Mungu tunayeabudu. So Yesu si mtoto wa Mungu, ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ni mtoto wa Maria.
Qur'ani 471.
471. Alafu Yesu si Mungu 471.
Qur'ani ya Mungu nakuja, wacha nimalizane na hii asikie kwanza.
471 inasema, kumbe mlikorogwa sana mpaka mkakorogeka.
471 Qur'ani.
471 inasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Enyi watu wa kitabu, asante.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu aliyompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Bas, Qur'ani iko wazi katika kila kitu. Inasema huyu Isa ibn Maryam msije mkapatiwa tatizo na yeye. Kwanza ni kiumbe cha Mungu. So yeye ameumbwa na Mungu, na kiumbe hawezi kuwa Mungu.
Na kiumbe hawezi kuwa Mungu.
Qur'ani 5:72. Hakuna kiumbe kuwa Mungu.
Angalia hapo baba, 5:72.
Sikiza habari. Nakupa tu, usiwe na wasiwasi.
Tutakusomea hata Biblia ukitaka.
Wacha kwanza nimalize.
Bila shaka wamekufuru
Bila wasiwasi. Wamekuwa kafiri au wamekufuru.
wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Wale wanaosema Yesu ni Mungu wamekufuru. Malizia kwa nini?
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na hali ya kuwa yeye Yesu akiwa duniani alisema.
enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu.
Basi ndio hiyo. So katika Qur'ani yeye sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai wala Mungu sio kiumbe, na yeye ni kiumbe tena mwanaume, na ndio akakatwa ngozi siku ya 8 kaka katolewa. Sasa Mungu atakatwaje ngozi tena? Mwenye alikata Mungu ngozi, si tungekuwa tunamjua ndio kidogo tumwambie uchi ya Mungu iko namna gani?
Ndio ako na nguvu kuliko
Unaona sasa, astaghfirullah. Hizo ni vitu ambao ni wakufuru, hakuna Mungu hana hiyo.
Nisomee Biblia Wafilipi 2:5.
Wafilipi 2:5 ainjike swali yake sasa ingine.
Alifanyika huko sasa.
Na unasonga sana leo sijui kwa nini. 2:5 wa Filipi.
Wafilipi 2:5 inasema,
Iweni na nia hiyo hiyo.
iwe na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Yesu, ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Mpaka wapi? Ama tumalize yote?
Enda 6.
Sita nimepita, niko 8.
Hapo sasa. Sasa huyu mwenye alikuwa na hiyo namna ya Mungu ni nani?
Ala, simesema
Yuna
Ni Yesu. Alikuwa nani?
nasema kuna Yesu alikuwa yuna namna, sio Mungu. Nikisema we uko we ni namna ya rais, we sio rais.
maana wewe sio rahisi.
Kuna rais na wewe.
Kulingana na Biblia na Quran.
Wachana huyu kidogo ako jaba yake kidogo, acha tumalize.
Baba yake achana naye, tuendelee.
Aya iko wazi, wala sijaona nini, sijaona mahali imesema ni Mungu. Hebu rudia pole pole tena asikie. Ukisema nina shati iko na namna ya ule, sio kumaanisha yake ndio yangu, hapana.
Iweni na nia hiyo hiyo,
Sikiza habari.
iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Si ati alikuwa ni Mungu, hapana.
Yuna namna ya Mungu.
Alikuwa yuna namna, sio alikuwa Mungu.
Yuna namna.
Malizia.
Wewe hapo kuna Waswahili eh?
Akachofanya
Yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kwa sawa na Mungu.
Sikiza, kuwa sawa na Mungu maanake kuna Mungu. Hakuna mahali imesema yeye ndiye alikuwa Mungu, hapana.
Yeye ndiye alikuwa Mungu, hakuna. Kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Swali yako haswa ni gani kwa hiyo aya? Maanake mimi sijaona kuna tatizo yote katika hiyo aya, ndio nataka nisikie hoja yako ni gani. Maanake wewe umesema, umeniuliza Yesu ni Mungu, ni mtoto wa Mungu, nimekujibu kwa Qur'ani. Sasa ukanitolea 2:5 wa Filipi. Sijaona mahali imesema Yesu alikuwa ndio Mungu, haijasema.
na huyu mwana huyu mwenye imeelezwa Yohana 3:6 ni nani?
Sio Yohana 3:6, ni 3:16.
16. 16.
Yohana 3:16 hajatajwa ni nani?
Hajatajwa ni Yesu.
So Biblia wenye waliandika hawakutaja.
Ni nani huyo? Hajatajwa. Na usiongeze Biblia.
Hawakutaja. Unajua sasa mimi siwezi kuja hapa nikawa naongeza ongeza. Imesema tu kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haijataja nani haswa.
Si Yesu huyo.
Haijataja ni Yesu. Kama iko Yesu utanionyesha ni wapi.
Haijaandikwa ni Yesu. Utaongeza ya nini?
Maanake mimi siko hapa kuongeza maandiko.
Unaongeza ya nini? Haijaongeza.
Kwa sababu ukisoma katika Mathayo hiyo hiyo 5:9 inasema heri wapatanishi maana hao wataitwa wana wa Mungu. So neno wana wa Mungu ilikuwa inatumika katika Biblia. Tena ukisoma 6:1 Mwanzo inasema wana wa Mungu waliona wana wa kike wa binadamu ni wazuri wakakuja wakaoa. So Biblia imetumia wana katika sehemu nyingi sana.
Swahili sasa ya akili kweli.
Tena inasema kuna wale wana wa Mungu watu waliona wanawake ni wazuri, maana yake inaonekana walikuwa ni wanaume ndio wakaja wakaoa wa binadamu.
Walikuwa wazuri sana.
So hatujui ni kina nani hao. So kuna stories zingine ukiambiwa uverify huwezi jua. Ama una habari hiyo?
Ama imegonga ukuta.
Hapo mmeni.
6:1 Mwanzo, sikiza.
6:1.
Mwanzo.
Haya.
Wewe ukisema wana katika Biblia imetumika katika sehemu nyingi sana. So labda uje na specific inatumika kwa ajili ya nini? Pia imeita watu wazuri ati wataitwa wana wa Mungu. Sikiza habari. 6:1 Mwanzo.
Wakristo wanachekesha.
Yeye hana shida, yeye ni innocent inheritor.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike waliozaliwa kwao wana wa Mungu.
Angalia, si unaona imeandikwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu walifanyaje?
Ujue hata sio moja, hawa ni
Ni wengi hawa, ni purulo. Wana wa Mungu walifanyaje? Endelea.
wana wa Mungu. Waliwaona hawa binti za kiwanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitawalia wake wowote waliowachagua.
Teremka chini, wakafanyaje? Sikiza, walikuja wakatawalia, wakachukua wanawake.
Na hii maneno ni ukweli.
Ukiteremka chini nasema, tulia, ukiteremka chini inshallah nitakuja huko. Ndio nataka nimpeleke pole pole. Ukiangalia huku chini inasema walizaa watu walikuwa ni majitu.
Majitu
Unaona? Maanake wale walikuja wakafanya tendo la ngono, ndio wakazaa majitu hao wana wanadamu. Sasa ukiuliza mtu anakuambia mwingine ati hawa ni malaika. Na sisi vyenye tunajua malaika hawana jinsia. Malaika huwezi sema mwanaume na mwanamke, kwa sababu malaika hawana tamaa ya kimwili. Waliofanywa wako na tamaa ya kimwili ya kuingiliana na kuzaa wanadamu na viumbe hao wengine, wanyama, mbuzi, nini.
ni viumbe wanadamu hao wengine.
Anipata vizuri eh? So neno mwana ama wana limetumika katika Biblia sehemu nyingi sana. Waisraeli pia katika itikadi yao wanasema wao ndio wana wa Mungu. Ni itikadi yao. Wao walikuwa wanaona ni kama wanapendwa na Mungu, wanafanyiwa fefa na Mungu, lakini wao ni viumbe wa Mungu. Na ndio wakipata Mwisraeli akichapwa kofi anasikia uchungu. Wewe ukichapwa kofi unasikia uchungu. Sote binadamu. Wao wanakufa wanazikwa, sisi tunakufa tunazikwa. Sisi wote wanadamu, na tunaambiwa tumetolewa kwa mchanga na tunarudi kwa mchanga. Na ndio unaona ishi utakavyoishi, mwisho utakufa, utazikwa. Hata ukiwa na mamlaka namna gani, uwe uko na utajiri namna gani, utakufa tu.
Uwe maskini uwe tajiri, lazima utakufa.
Uwe maskini uwe utakufa tu na tutazika tu. Manake nini? Tumetokana na mchanga na kwa mchanga kisha tutafufuliwa kutokana na huu mchanga. Kwa sababu Adam alitolewa kwa huu mchanga na tutarudishwa kwa huu mchanga.
Swali ya mwisho.
Kabla hujaenda swali ya mwisho. Huyu Yesu haswa yeye ni nani? Nyinyi mnamtambuaje katika Biblia sasa? Maana mimi umeniuliza nikakujibu kwa Qur'ani. Sasa kwanza ndio tumalizane hivi hapa kwa Biblia mnamtambua kama nani haswa?
Hapa tumalizane hapa kwa Biblia.
Yesu venye mimi namtambua ali Alitumwa kwa wana wa Israeli. Kwa wana wa Israeli.
Wewe wa Mathayo 16 utakuja hapa utueleze. Tutaki mtu wa nje, tunataka tumalizane na huyu, alafu wewe na hiyo Mathayo yako 16 utakuja hapa na ndio utakuwa next, na usihepe. Ehe.
Alitumwa kwa wana wa Israeli.
Alitumwa kwa wana wa Israeli. Anayetumwa anakuwa ni mtu.
Ni mtume.
So hata nyinyi Wakristo mnaamini Yesu ni mtu?
Ama huamini hiyo?
Yesu
Hapo amesita.
hapo.
So nyinyi Wakristo hamuamini Yesu ni mtu?
Unajua Biblia na Qurani zote zinataja vitu tofauti.
Ndio nikakwambia Qur'ani kando.
Biblia ndio hiyo.
Wewe Mkristo kwa Biblia mnamtambua Yesu kama nani? Sisi kwa Qur'an tunamtambua ni mtume wa Mungu.
Kwa wana wa Israeli.
Nyinyi katika kwa wana wa Israeli, nyinyi katika Biblia mnamtambua Yesu kama nani?
Biblia maandiko ni tofauti. Kuna yenye
Umeulizwa wewe, haijaulizwa Biblia.
nasema alitumwa kwa wana wa Israeli, kuna yenye nasema Yesu ni mwana wa Mungu. Na iko.
Sasa swali, hii aliyetumwa kwa wana wa Israeli atakuwa mtume ama si mtume?
Alikuwa mtume.
Akiwa mtume maana yake ametumwa na nani?
Ametumwa na Mungu
So kuna Mungu na nani?
na Yesu.
Na Yesu. Na hiyo ndio imani ya Kiislamu. Tena sikiza 3:1 Waebrania. Kumbe wewe Muislamu kimoyomoyo, naona hivyo kimoyomoyo Muislamu, lakini huku nje nje ndio unataka kuwa Mkristo eh?
Mambo ya Waebrania 3:1 inasema
Mimi ni Mkristo.
hakuna mahali utaenda hata kama wewe Mkristo.
Sikiza 3:1 Waebrania.
Mimi ni Mkristo.
3:1.
Waebrania. Tusikie wenye kushiriki mwito wa mbinguni wanamjua Yesu ndio nani.
Kwa hiyo ndugu watakatifu
Tena hawa wanaitwa ndugu watakatifu.
wenye kushiriki mwito wa mbinguni.
Wale wanaoshiriki mwito wa mbinguni. Sijui kama wewe unashiriki mwito wa mbinguni.
Ai, ashiriki wapi?
Unashiriki?
Wewe.
Ah, kumbe wewe hauko hapo, malizia.
Huko hayuko bana. Mnamtafuta mahali hayuko.
Wenye kushiriki?
Mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa muungamo yetu Yesu.
Ehe. Ehe. Eh. Nani huyo? Ala, kumbe Biblia inasema wale wanaoshiriki mwito wa mbinguni wanajua Yesu ni mtu?
Ni mtume
Ni mtume. Unanipata vizuri eh?
Usipeleke zaidi hapo.
Na ndio hiyo, huwezi peleka zaidi hapo. Alafu Yesu alipokuja anasemaje? 17:3 Yohana.
Mambo ni ya Yohana 17 aya ya 3 inasema,
Muonyeshe kaka, manake huu Mkristo tu kiupande upande. 17:3 Yohana.
na uzima wa milele ndio huu,
Angalia sasa, hii ndio internal life na uzima wa milele ndio huu umewekwa wazi. Uzima wa milele ni nini?
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hey. Hey. Ala, kumbe uzima wa milele ukitaka kurithi lazima ujue kuna Mungu wa pekee wako na ujue Yesu ni nani.
wa kweli, aliyetumwa
So Yesu ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Ah, karibu sana.
Wewe ukiamini hayo
Kuwa Muislamu nafasi iko.
Swali ya mwisho.
leta ya mwisho.
Lete hiyo swali ya mwisho.
Mbona Muhammad alisilimu majini?
Eh? Mbona?
Muhammad alisilimu majini.
Mbona Muhammad alisilimu majini?
Hiyo ni kusema nini?
Hiyo sijakupata vizuri Kiswahili yako.
Qurani.
Mbona Muhammad alisilimisha majini au mbona Muhammad?
Alisilimisha majini.
Hakuna aya katika Qur'ani hata moja wala hadithi hata moja Muhammad amewahi wasilimisha majini. Kwa sababu majini hiyo ni propaganda ya kanisani ya kutafuta labda mtu apate labda sadaka humo kanisani, lakini kabla hujaleta kesho na kufunza hiyo ya majini, maana naona mnapenda hawa majini sana.
Nitaleta kesho.
Naona eh? Kwanza majini ni viumbe ambao hawaonekani, sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunuliwa kuwa kuna kundi la majini lilikuja likasikiza Qur'ani, na katika hao majini kuna wale waliosilimu. Muhammad hajawasilimisha. Kwa sababu majini wana ulimwengu wao, na kuna wale waliokengeuka, maanake wakabaki katika ukafiri, kwa sababu wale waliojisalimisha walikubali amri za Mungu, lakini sio yeye ati akaenda akaambia jini sema bismi bismi, hakuna hiyo. Sijaona hiyo aya, labda uniletee, kwa sababu majini wako katika ulimwengu wao. Hata hapa labda majini wamo, uwaoni. Hata nyinyi kanisani nasikianga kila Sunday, pepo toka, unaonanga?
Na mnatoa kitu hamuoni.
Usai waona wewe uko kanisani, maana mimi nasikianga oh, pepo toka in the name of Jesus, kuli naye want carrier with a cuta cha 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 cha. Wewe usai muona huyo pepo?
Sijaiona.
So jini ni kitu haonekani. Unanipata vizuri eh? So ni kitu huwezi muona na hii macho. Sikiza habari 71 72 anza moja.
72:1 inasema,
Nikufunze kuhusiana na majini, manake naonanga watu wengi wanapenda haya majini. Na majini ukishirikiana nao unakuwa mshirikina. Tumekatazwa kabisa. Sikiza habari.
sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likisema
Likasema
likasema hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongovu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu. Na kwa hakika
Tulia. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwaona hao majini wakati walisikiza Qur'an.
habari
Aliyeleta habari ndio anasema nimefunuliwa ya kwamba, maanake ni ufunuo umeletwa na nani? Na malaika Jibril, kwa sababu malaika wana uwezo wa kuona majini. Malaika hao wanaona huu ni jini, huu ni binadamu, uwezo waliopewa. Sasa Mtume Muhammad anaambiwa wakati ulikuwa ukisoma Qur'ani kuna majini yamesikiza Qur'ani. Ndio anasema nimefunuliwa kwangu kuwa kundi moja la majini lilisikiza Qur'ani likasema. Yeye amefunuliwa, hakuwa pale. Enda 14 hapo hapo.
nasi wamo miongoni mwetu
Sasa wale majini wako miongoni mwao, kuna majini ambao waliosilimu, maanake wamekubali amri ya Mungu.
waliosilimu
Malizia.
na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Hey. Na kuna wale majini ambao wanaokataa. Kwa nini hawa majini wasilimu wengine wakubali amri ya Mungu? 51 56 Qur'ani.
Tumalize hii kwanza. Waliosilimu hawa ndio walio tafuta uongovu.
Naam.
Haya 51 51 56
51 56. Tulia kwanza usikie kwa nini wakubali maneno ya Mungu. Ni kwa sababu majini kuna lengo la makusudi kuumbwa. Sikiza habari.
51 56 inasema sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Kumbe hawa majini Mungu aliwaumba wapate kumwabudu, na ndio unaona kuna wale wamemkubali Mwenyezi Mungu na kuna wale wamemkataa. Vile vile binadamu kuna wale wanaokubali na kuna binadamu wanaokataa.
Umeelewa?
So majini ni viumbe kivyao. Sisi Muislamu unaambiwa usishirikiane nao. 2:8 Qur'ani. Ukishirikiana nao motoni.
2:8 inasema
2:8 Qur'ani.
naenda huko. 2:8 inasema na katika watu wako wanao
Naam. 2 Qur'ani 2 Qur'ani 8:2.
8:2 8:2 8:2.
Qur'ani 8:2. Qur'ani 8:2.
Alafu watu wanaongea sana kule nje na wakiitwa wanatoroka.
Na ndio nawataka maswali. Kuna ule amesema Yohana 16:16 ndio namuona. Namalizana na huyu tu swali yake.
Kuna huyu alikuwa anasema Mathayo hapa. Kuna yule alikuwa anasema ndio yule anamuona Mathayo alikuwa anatoa.
Tumalize hiyo ndio tumpate. 8:2 Qur'an.
8:2 inasema hakika wanaoamini kweli kweli, hakika wanaoamini kweli kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakategemea Mola wao tu, basi hawana kuamini mzimu wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo.
Naam. Naam. Asante. Waislamu wanaambiwa hakuna kuamini makaburi, ati unaenda kuomba pale kwa kaburi ati aliyekufa akusaidia, hakuna.
Hakuna kitu kama
Wala kwenda kwa mapango ati ili pango babu yangu alikuwa akija hapa anapata bahati, hakuna.
hakuna.
Wanamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Na tumekatazwa kuhusiana na shetani. 16:36 Qur'an.
16.
Najua kuna watu wana propaganda nyingine nyingi sana. Mwingine alikuja hapa juzi akaniambia ati anataka nimtafutie jini. Sijui alikuwa anataka amuoe ama afanyeje. Sasa mimi majini nimewaona wapi? Tunasoma habari ni kama malaika. Ngoja. Malaika si ni wazuri?
Malaika ni wazuri.
Usaipatana na malaika kwa kona?
Hatujui shape yake ni gani.
Si unaona? Ni viumbe wako malaika, lakini hakuna mtu anawaona. Kwa sababu sisi tumewekewa pasia. Wako lakini hatuwaoni, wao wanatuona lakini sisi hatuwaoni. So huwezi kuambia ati mimi nagawa malaika hapa na wewe unakuja hivi ati nikugaie. Hiyo ni urongo.
Huku kanisani mnakaribishanga malaika,
Sikiza habari.
lakini majini mnatoa.
16:30 na 36.
Inasema hivi 36. Na bila shaka tuliwapelekea mtume,
Na bila wasiwasi tuliwapeleka mitume.
tumewapeleka mtume katika kila umma ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu na muepukane na ibilisi muovu.
Tumeambiwa na tuepukane na ibilisi muovu. Tumwabudu Mungu na tuepukane na ibilisi muovu.
So wale majini wawe wazuri wawe wabaya, sisi hatuna uhusiano nao. Wao ni viumbe kivyao, sisi viumbe kivyetu. Malaika ni wazuri wako, wao ni viumbe kivyao na sisi viumbe kivyetu. Hauwezi kuabudu malaika. Ukiabudu malaika motoni unaenda, kwa sababu anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu.
Jikoni unaenda.
Huwezi chukua ati malaika akupe utajiri. Ukichukua ati malaika akupe utajiri, hiyo ni shirki. Hakuna kitu kama hiyo. Anayetoa utajiri na umaskini na kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Tunamtegemea Allah peke yake.
Swali lingine.
Sina.
Hauna.
Mwalimu, Yesu anasema ukitoa pepo haendi popote,
Wanatoka wanakuja saba.
Anarudi hapo hapo.
anaenda anakuja na mapepo wengine wangapi?
Saba.
Saba.
Saba. Wewe soma hapo.
Unajua huyu atoangi ndio nilikuwa
Hajaenda huko.
Soma hiyo kama hajaenda.
Tusome hiyo.
Soma soma 12:43 mpaka 45.
Haya, mwalimu ametoa. Haya. Kitabu gani?
Mathayo
Mathayo 12.
Mathayo hiyo. Lakini huyu atoangi ndio namhurumia kwa sababu wanaotoa wengine. Msomee tu 12:44.
40.
43.
Pepo mchafu amtokapo mtu.
Pepo mchafu anapomtoka mtu, mnaposema pepo toka in the name of Jesus, I want a carrier with a cuter baba kurinai.
Kata bila keria.
Eh? Sina habari.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji,
Amtokapo mtu anapitia kwanza mahali ambapo hakuna maji. Akienda msikitini maji imejaa. Sasa yeye anatafuta mahali hamna maji. Naona Jatelo anaangalia kwa sababu sijui siku hizi anatoa ama atoi.
akitafuta mahali pa kupumzika
Yaani ule pepo anatafuta mahali pa kupumzika.
asipate.
Asipate.
Halafu husema nitarudi nyumbani kwangu,
Anasema nitarudi nyumbani kwangu, na ndio unaona kila Sunday pepo toka, na hii Sunday ingine pepo toka, na iendi.
na haitoki.
Malizia.
Narudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aone tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba
Imefagiliwa nyumba hiyo. Anachukua mapepo wengine saba. Malizia.
walio waovu kuliko yeye mwenyewe, na huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Sasa sikia mtu aliye Unaona, kwanza alikuwa na pepo moja, ikitolewa zinarudi zikiwa saba.
Lakini
Sasa anakuwa hali yake ni ngumu zaidi sana. Sawa eh? So hii mambo ya kutoatoa pepo, na tena Yesu anasema ukitoa pepo kwa jina lake motoni unaingia.
43.
Watu hawana habari. 7:21. Kaka karibu niwe nasubiri. Karibu sasa, karibu.
7:21 kitabu gani? Kitabu gani?
7:21 kitabu cha Mathayo.
7:21 Mathayo.
Mathayo.
Bado dakika 5 tu.
Naambiwa dakika nyingi sana humu. 7:21 malizia hiyo.
7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Malizia.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana,
Watu wengi watakuja kwa Yesu siku ya mwisho, anamwambia Bwana Yesu.
Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Na unawaona wengi huku wanasema wanafanya unabii kwa jina la Yesu. Na nimeona kuna pasta mmoja, sijui kama uwanga mnaangalianga hizi nini kidogo. Kuna pasta mmoja sijui yuko Amerika ama yuko wapi, anauza ploti huko kwa Mungu, anasema.
Mbinguni.
Anasema ploti moja anauza sijui dola sijui ni dola milioni 1 ama dola ngapi. Anasema ati kuna ploti huko anauza.
Kuna ile imejengwa na kule haijajengwa.
Na ile haijajengwa tena ni 50 by 100. Sasa sijui alienda huko akaonaje, lakini wachana na huyo.
Inaendelea kusema 21, pole nimeruka 21. Haya, hatukufanya unabii kwa jina lako
Na wanafanya unabii kwa jina la Yesu,
na kutoa pepo kwa jina lako
na wanatoa pepo kwa jina la Yesu, pepo toka in the name of Jesus.
na kufanya muujiza mingi?
Na wanafanya miujiza ingine mingi, wanasema wanafanya kwa jina la Yesu.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu atawaambia ukweli waliofanya miujiza kwa jina lake,
sikuwajui nyinyi kamwe,
siwajui nyinyi kamwe.
ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Wanaofanya unabii kwa jina la Yesu ni Waislamu ama ni Wakristo?
Mwalimu, nani analidi the literature?
Wote.
Sisi Waislamu hatutoi pepo kwa jina la mtu, hapana.
Toi pepo
Sisi hautatupata ati tukisema tuna ni Wakristo.
kidogo kidogo mzee,
Kristo anatoaga
Na Yesu anasema hawa atawaambia wale wanaotoa miujiza kwa jina lake, atawaambia ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
maovu.
Unanipata vizuri? So wale wanafanya maovu ndio wanaambiwa watoke kwao, sawa?
Acha nikumalizie.
Unajua sasa huyu anasema bado hajamalizia na sio vizuri kumdharau.
Dharau
Wacheni amalizie. Ni anasema bado ako na
Mchungaji kidogo. Acha amalize
Yesu na Muhammad ni watumwa.
wote ni mitume wa Mungu.
Mbona Yesu alifufuka, Muhammad hakufufuka?
Asante sana. Swali yako nzuri sana. Kwanza sisi Waislamu hatuamini Yesu alifufuka. Tunaamini Yesu alinyakuliwa, hakukufa, alinyakuliwa akaenda peponi. Sawa? Na Muhammad alipokufa amezikwa pale Madina. Ni kwa sababu huwezi kumpangia Mwenyezi Mungu anavyofanya.
anavyopanga.
Kwa nini wewe ulizaliwa Kenya hukuzaliwa Amerika?
Kenya.
Kwa nini ulizaliwa Kenya hukuzaliwa Amerika wewe?
Hiyo ni mambo ya Mungu.
Ala, kumbe nayo hii ni mambo ya Mungu. Mungu anapanga anavyotaka. Na ndio unaona Mungu.
Wacha Mathayo akuje. Mathayo kuja.
Wacha Mathayo akuje.
Alikuwa anatoa aya ya
Unajua huwezi mpangia Mungu. Huwezi mpangia Mungu ati kwa nini ifanyike hivi na hivi. Mungu, kwa nini wewe kwanza uzaliwe mwanaume? Kwa nini ukuzaliwe mwanamke? Ni mpango ya Mungu, anafanya anavyotaka.
Ibrahimu alizikwa hapa duniani.
Sasa wewe huwezi mpangia Mungu anafanya mambo yake. Mungu anajua. Akipanga hivi anapanga hivi, akipanga sisi tukae hapa kijiji tunakaa tu kwa raha zetu, tena hatuna wasiwasi. Dakika tatu nyingi sana kijana huyu atasilimu, manake naona dalili zake ni za kusilimu tu.
Haya, uliza hiyo moja.
Mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
So Edwin Mlongo. Edwin Mlongo.
Wewe ni Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Ainjika swali yako tuisikie.
Jina lake tukusikia bana.
Amesema anaitwa Mlongo Mlongo.
Hakuna maana kujua jina, acha tu tuulize.
Oh, unaitwa
Mlongo. Huyu asajua ni mtu wa Western.
Soma Mathayo
Mathayo
ngapi ngapi?
16:13 to 18.
16:13 to 18. Mathayo 16 16:13.
16 16 13.
Asante sana.
Ainjike swali yake. Mimi sasa alijua kitambo hata kabla hajaliuliza mambo ya kanisa.
Ndio. Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake, akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Mpaka wapi?
18.
Umesema uende mpaka 18.
Oh. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Teremka.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Sasa hiyo ndio jibu. Sasa mmepata jibu. Mmepata jibu.
Sijauliza swali.
Mlitaka
Si niko hapa sijauliza swali.
kujua Wakristo. Mlitaka kujua Wakristo wanatambua Mungu kama nani? Hey.
Goja kwanza. Mimi sijauliza swali. Ungeniambia uliza swali ningekuwa nani? Mimi umetoa andiko na gojea ulize swali. Na ndio hata sijaongea, nimekupa mic ukaniambia jibu ndio hiyo. Jibu ya nini?
Mliuliza sisi tunatambua Yesu ni kama nani kwa Mungu.
Oh, ndio umekuja kutaka kujua wewe unatambua Yesu kama nani kwa Mungu.
Eh.
Oh, so wewe unatambua Yesu kama nani kwa Mungu? Sasa ndio nimeuliza sasa.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Okay. Okay. Kwa sababu Petro ndio amesema Yesu mwana wa Mungu, si ndio hiyo?
Eh.
Petro na Roho Mtakatifu nani mkweli?
Ni Roho Mtakatifu wa ukweli.
Roho Mtakatifu ni ukweli?
Ukweli.
7:55 Matendo ya Mitume.
Matendo inasema 7:55 inasema,
Tuulize Roho Mtakatifu. Tulia hapa tu, usiwe na wasiwasi. Tuulize Roho Mtakatifu.
wewe roho utatuambiaje?
7:55 Matendo ya Mitume.
7:55 mambo ni ya Matendo.
Tulia kwanza. Sasa Yesu yuko wapi?
Yesu alikufa akafufuka, sasa anaishi.
Ako wapi sasa hii?
Sasa ni Roho anaishi.
Anaishi wapi? Ako wapi?
Kwa wanaoamini.
Ay, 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 ay.
Na iko
Oh, so hayuko mbinguni.
Hayuko mbinguni.
Yesu alikufa na akafufuka, ambaye ni Roho anaishi mbinguni.
Aha.
Kwa kiti cha rehema.
Oh. Oh, asante.
Kumbe ni roho.
7:55 Matendo ya Mitume.
Kumbe Yesu ni roho, si binadamu.
Mwache tu tuende naye pole pole.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Huyu amejaa Roho.
Roho Mtakatifu
Maneno ya Roho Mtakatifu ya kweli ya uongo?
ya kweli
Haya.
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande mkono wa kuume wa Mungu.
Huyu Stefano kwa sababu ako na Roho Mtakatifu, alipoangalia bingu akaona bingu zimefunguka.
imefunguka.
Na akamuona Yesu amekaa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Huyu Stefano anasaidiwa na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Malizia usikie anasema.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Roho Mtakatifu anamsaidia Stefano, anamwambia huyu aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Rudia hapa. Rudia vizuri asikie. Unajua mimi nikisema nitadanganya. Hii ni Roho Mtakatifu anasema, siwezi danganya. Hebu rudia tusikie.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Rudia hapo asikie vizuri. Asanti. Roho Mtakatifu anatuambia aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Na huyu aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu jina lake ni nani?
Ni Yesu Kristo.
So Roho Mtakatifu anajua Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Rudia hapa. Rudia tu ataelewa, usiwe na wasiwasi, rudia. Unajua sio mimi, ni Biblia, sio mimi.
Kwenda hii imepandisha hii tu.
Anasema hii sio Biblia, imebadilika. Nani ako na ya simu? Tumalizane na hiyo. Kuna ule ako na simu hapa. Tulia kwanza nimalizane na huyu. Kwa nini hamwachi nimalizane na huyu? Wacha nimalizane na huyu. Kuna ule ako na simu smartphone ya mkono. Kuna Mkristo ako na smartphone ya mkono, tumalize hii. Amekataa hii Biblia. Amekataa hii. Ndio nataka niende mpaka huko chini. Amekataa hii. Kunaye ule ako na smartphone Mkristo? Amesema hii sio Biblia. Uko nayo? Leta, leta, leta haraka haraka tusome hiyo verse. 7:55 the Acts of Apostle. Tumalizane na hiyo.
Anzie 7:56 iko sawa, ndio tunarudia hapo.
Kitabu ya Matendo ya Mitume inaitwa Acts of Apostle. Nataka nimalizane na hiyo, time imefika ya kusali. Haya, rudia hiyo aya na uteremke chini kidogo. Nimalizane, ameikataa Biblia.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Teremka chini.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Wale walioambiwa Yesu ni mwana wa Adamu wamepiga kelele vyenye hapa kelele imetokea saa hii. Hivyo hivyo ndio walipiga kelele na hapa imetokea.
wakaziba masikio yao,
Tena hao waliziba mpaka masikio, hawataki kusikia Yesu ni mwana wa Adamu. Wao wanasema Yesu mwana wa Mungu. Wakafanyaje?
wakamrukia kwa nia moja,
Wakamrukia kwa nia moja.
wakamtoa nje ya mji, wakampiga na mawe.
Wakafanyaje? Wakampiga na mawe. So watu walipokuwa wakisema Yesu sio mwana wa Mungu, walikuwa wakipigwa na mawe. Unanipata vizuri eh? Wacha saa hii. Huyu ni Stefano akijaa Roho Mtakatifu. So kesho mapema, kesho mapema.